Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, tunakujuza yanayojiri duniani. Lakini ni huko katika mkutano wa Umoja wa Mataifa UN ambapo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kupiga kura leo Ijumaa ya tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2025 kuamua iwapo litaunga mkono azimio kuhusu suluhisho la mataifa mawili ya Israel na Palestina bila kulihusisha kundi la Hamas. Mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa utaamua kupitia sanduku la kura kama litaunga mkono makubaliano yaliyokuwa yakifahamika kama Azimio la New York linalolenga kufufua upya mpango wa kuwa na suluhisho la mataifa mawili ya Israel na Palestina bila uwepo wa kundi la wapiganaji wa Palestina Hamas. Azimio hilo linakusudia kuleta usuluhisho wa amani kati ya Palestina na Israel na utekelezaji wa suluhisho la nchi mbili. Linalitaka kundi la Hamas liwachilie huru mateka wote. Linaeleza pia kuwa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linayalani mashambulizi yaliyofanywa na Hamas dhidi ya raia mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Zaidi linatoa wito wa hatua ya pamoja katika kuvimaliza vita Gaza ili kupata haki na suluhisho la kudumu kwa kuzingatia utekelezaji wa suluhisho la nchi mbili ya Palestina na Israel. Ujerumani imeunga mkono azimio la New York. Ujerumani imesema italiunga mkono azimio hilo japokuwa haiamini kama ni wakati sahihi wa kulitambua taifa la Palestina kama taifa huru. Nchi nyingine zilizoweka wazi kuwa zitaunga mkono Palestina kuwa taifa ni pamoja na Ubelgiji, Ufaransa, Australia, Uingereza pamoja na Canada. Hayo yanajiri wakati Waziri Mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani akitazamiwa kufanya mazungumzo na Rais wa Marekani Donald Trump kujadili shambulio la Israel la hivi karibuni mjini Doha. Katika mazungumzo yanayotarajiwa kufanyika mjini New York kati ya Waziri Mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani na Rais wa Marekani Donald Trump watajadili pia kuhusu waliofikia mazungumzo ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza. Juhudi zetu zimethibitisha kuwa ushirikiano na Marekani pamoja na Misri zimeleta matokeo yanayoonekana. Zilisababisha mateka 148 wakaachiliwa huru na misaada ikaingizwa Gaza. Zilileta mwanga wa matumaini, lakini kushambulia eneo letu wakati tukifanya juhudi za usuluhishi kumeonyesha nia ya Israel ni kufifisha matarajio yoyote ya amani na kuongeza madhila kwa Palestina. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Marekani, Al Thani atakutana pia na makamu wa rais wa Marekani JD Vance na waziri wa mambo ya kigeni Marco Rubio na mjumbe maalum Steve Witkoff. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni UN kupiga kura ya suluhisho la nchi mbili, kuwepo kwa Israel pamoja na taifa la Palestina, licha ya kwamba Israel haitaki kusikia jambo hilo, na wakati huu inaendelea kufanya kila aina ya mipango kuhakikisha inateka maeneo mengi zaidi katika eneo la Palestina, hasa katika eneo la Ukingo wa Magharibi, huku Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akiendelea kuhakikisha kwamba hakuna namna isipokuwa Palestina hawawezi kutambuliwa kuwa na taifa lao, lakini wakiendelea kuhangaika kutafuta makazi, ambapo jeshi la Israel linasema hadi sasa linadhibiti asilimia 40 ya eneo la Gaza City katika eneo la ukanda wa Gaza katika taifa hilo la Wapalestina. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema hataki kusikia kutambuliwa kwa taifa hilo, kwani kutambuliwa kwa taifa hilo kutasababisha madhila katika taifa hilo na kusababisha hali kuwa mbaya na vita visivyoisha kati ya Israel na Palestina. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.